Yes, kipindi ni Maisha ni Fumbo hapa hapa ndani ya First Tv TZ, tukiwa na Mr. Ibra hapa akiendelea kutusimulia kisa cha kweli kabisa kinachomhusu Msukule. Kisa hiki kinazidi kushuka kwa kasi zaidi. Ibra anazidi kutuhabarisha hapa. Mapenzi ya Msukule yamezidi kunoga. Nini kiliendelea? Tumsikilize Mr. Ibra katika episodi hii namba 6.
Ile habari nilivyowauliza wakaniambia juu ya wao kwamba wamepata sehemu ya kuchungulia. Nikawaambia wanionyeshe basi na mimi nikachungulie, wanachungulia nini? Akasema njoo huku, akanipeleka nami nikachungulia. Si nikamuona huyo mwanamke anakula barafu, kajifunua sasa, kajisahau maskini. Nilimwangalia, nikachunguza, nikagundua sio yeye marehemu. Yaani hawafanani. Tulipotoka hapo tukaanza kujadiliana na hao vijana. Pale nami nikapata mashaka kwamba kaka ametapeliwa, mwanamke aliyeletewa sio yule aliyefariki. Nikatoka hapo nikaenda mpaka nyumbani. Nilifika nikajilaza kitandani, nikaanza kutafakari, nikajiuliza nimwambieje kaka ili anielewe. Wakati nikiwazia hapo, mara mke wangu akaingia. Aliniangalia kisha akaniuliza, vipi unawaza nini? Akamwambia, nikamjibu wala siwazi kitu. Nikajiuliza au nimshirikishe na huyu ili swala, ila nikaona ninyamaze tu, ni mambo ya kifamilia yetu. Wakati mimi nawaza hayo, mara mke wangu akaniuliza swali lililonishtua kidogo. Swali lenyewe alouliza, hivi mume wangu unafahamu kwamba kaka yako alitapeliwa na wale waganga? Aliponiuliza hivyo nikainuka nilivyojilaza. Sasa nikawa nimeinuka, nilikuwa nimejilaza. Kisha nikakaa kitako. Ikabidi nimuulize, wewe umejuaje? Akaniambia kama nzima wanafahamu hilo na hata kwao na marehemu hawajaamini hilo. Nikamwangalia mke wangu kisha nikamwambia uko sahihi. Hata mimi nimefanya uchunguzi tena wa kina, nimegundua yule sio Sada. Sasa ndio najiuliza sijui nimshawishi vipi kaka. Maana nikimgusia tu anakuwa mkali. Ila ngoja nijaribu tena. Tulijadiliana hapo na mke wangu, kisha yeye akatoka kwenda kuendelea na majukumu yake. Nikajilaza tena na tafakari jinsi nitakavyomwambia, na sijui atakubali au ndo itakuwa beef tena. Maana ilikuwa ukimsema tu hivyo anakufukuza na, ila nitajaribu hata kama likiwa bifu nitajitahidi nimsaidie, maana naye sio yeye, kuna mchezo mchafu atakuwa amefanyiwa. Nikawa nimeafiki nimwambie. Kesho yake baada ya shughuli zangu za hapa na pale, nikaamua niende sasa hapo kwa kaka nimweleze hilo swala. Nilipofika nyumbani kwake nikakuta ndio anataka kutoka na gari yake. Nikamsimamisha hapo getini, tukasalimiana, kisha nikamwambia ni jambo nyeti nataka tuongee. Akaniambia nipande kwenye gari twende huku tunaongea, kwani alikuwa anaelekea halmashauri. Basi nikafungua mlango kisha nikaingia ndani ya gari. Akaondoa gari tukaelekea halmashauri. Eti nikajikuta sasa na sita nimwambieje. Tunaenda tu, mara yeye ndo akaniuliza, ehe, una jambo gani unataka kuniambia? Nilimtazama kisha nikashusha pumzi. Ndipo nikaanza kumueleza. Nikamwambia wewe ni kaka yangu, nakupenda sana. Hivyo kama naona mambo hayaendi sawa, lazima niwe upande wako. Kwa hiyo kaka, huyo mwanamke sio marehemu Sada, tumefanyiwa mchezo mchafu. Nikamwambia kaka, wale ni matapeli, wameleta lijitu tu. Nilipoongea hivyo nikashangaa kaka anapaki gari jirani na kanisa la Katoliki pale Kahama. Kisha akaniangalia. Yaani mimi nilidhani unaniambia mambo ya maana, kumbe unaniletea ujinga. Ananiambia sasa, hivi mimi na wewe nani anamjua huyo mwanamke? Akaniuliza, nikamjibu ni wewe. Sasa unajifanya ndio unamjua, nini kimekuwasha? Mimi yule namjua in out.
Sasa unaponiambia hivyo, nadhani unanichimba. Nimetumia gharama kubwa kumrudisha mke wangu, tena tukiwa wote. Leo unaniletea habari gani? Huyo ni Sada bana, nampenda mke wangu. Nimefanya kitendo cha ujasiri, nimemrudisha toka huko alikofanywa MSUKULE. Leo naishi naye vizuri, mnaanza mizwenge. Umenichafua sana, naomba ushuke ndani ya gari. Kaka aliongea serious. Nilimtazama usoni, kisha taratibu nikafungua mlango nikashuka. Niliposhuka na kufunga mlango, akatoa gari tena kasi. Nikabaki nimesimama naangalia gari inavyoishiria huko anakoenda. Tukawa tumekosana na kaka sababu ya huyo mwanamke. Akawaambia na watu hataki niende kwake. Basi nikawasiliana na mama zangu, wakaniambia tuache kwanza, maana kuwa sio yeye kwa sasa. Yaani sio kaka tu, sio kaka kwa sasa. Basi nikaendelea na shughuli zangu nikiwa na mimi sina time na kaka. Hata watu wakaama wakaendelea kulitoa kichwani hilo tukio, wakabaki tu wakisema Hassan anaishi na mwanamke wa ufufuke, MSUKULE. Watoto wa kaka hapo nyumbani kwake wakawa wanamuita mama wa ufufuke, ingawa Hassan hakutaka kusikia jina, akikusikia ni hatari sana. Ilipita miezi kama 8, kaka akiwa na MSUKULE wake. Kipindi hicho akapata ujauzito sasa. Ikawa ni furaha kwa kaka. Unaona? Ameshampa ujauzito si mke wake. Siku moja mama zetu waliniita nyumbani walipokuwa wanakaa pole. Sikubisha, walikuwa waliponiita nikaitikia wito, nikaenda kuwasikiliza. Walituma mtu akaja kuniita. Nikawasikilize wana jambo gani. Nilipofika wakaniweka kitako, kisha wakaniambia jambo nyeti sana. Na jambo lenyewe ni juu ya kaka Hassan. Waliniambia wao kuna kitu wamefanya juu ya huyo MSUKULE, hivyo tusubiri majibu. Walinihakikishia kwamba MSUKULE ataondoka na Hassan atazinduka. Naona tena wakaniambia ni baada tu ya siku 2. Hawakutaka kunifafanulia sana, nami sikutaka kuwauliza sana. Basi baada ya maongezi hayo na habari hiyo, nikawaaga nikarudi nyumbani kuvuta subira ya juu ya hilo. Nilikaa na tafakari, wanataka kufanya nini hawa kina mama? Ndio maana walikuwa kimya muda wote. Mimi nikawa nashangaa mbona hawazingatii hili, kumbe walikuwa wanafuata kufanya jambo, ngoja nisubiri. Naona bana. Kweli zile siku 2 zikafika. Siku hiyo nilikuwa nyumbani majira ya asubuhi, najiandaa kutoka niende kwenye shughuli zangu. Mara nikamuona kaka. Yaani siku hiyo sasa amefika. Ilikuwa asubuhi, ana hema juu juu. Unaona, nikapata hofu. Kuna nini tena, au kaka anakuja kunizuru, labda lile bifu lilikuwa kubwa. Alifika akanitazama mimi na mke wangu, wala hakusema kitu. Anatutazama tu, ana hema juu juu. Unaona? Nikajiuliza, kaka ni nini? Kaka ananitazama amechukia. Basi mke wangu anataka kukimbia, nikamzuia.
Naam, msikilizaji, mambo yamezidi kuwa mambo. I say, ama kweli maisha ni fumbo. Hii ni First Tv TZ, kama ilivyo ada tunazidi kukuletea mambo mazuri kama hayo. Ukitaka kufahamu nini kiliendelea katika simulizi hii ya MSUKULE, basi endelea kufuatilia episodi namba 7. Asante kwa kutusikiliza.